Lakini katika ngazi ya kudumaa, akili kudumaa, maziwa yananyanyua haraka, akili haraka, virutubisho vyake vinanyanyua kama mnavyotueleza. Sasa hiyo ni kama mnafanya mtihani kuthibitisha kwamba hata huyu mkulima wa kawaida anajua kwamba inanyanyua akili haraka. Mlikuwa mnangoja ninywe maziwa? Sawa. Nikumbuka yale tuliyokuwa wakati wa udogo, test ilikuwa hivyo.
Eh, yenyewe.
Ukipunguza nani hii na mafuta, test inakuwa hivyo. Ndio basi nimekunywa. Kwa hiyo unakunywa maziwa gilasi kila siku, lilikuwa ni jambo la kawaida.
Mm.
Lakini hapa kwa maana yeye si alikuwa anaandika sana.
Eh.
Mwili, akili zinachoka. Nakunywa chai mara nyingi, kahawa mara nyingi. Kwa hiyo hata nani kule nani Msasani tulikuwa tunafuga ng'ombe wa maziwa.
Mm.
Kwa hiyo gilasi moja itatosha. Lakini kama unayo utakunywa gilasi mbili. Lakini ni kujitahidi sasa, hata yakiwa yako iwe sheria. Unywe gilasi moja kusudi nyingine, japo humpi bure, japo namuuzia, na yeye apate. Na yeye apate. Sasa napokuwa ni hivyo, sasa sheria ile huwezi kuibadilisha. Maziwa yangu mwenyewe, alafu wewe ndio nipangie namna ya kunywa. Sasa ni nini hii? Afya ikiwa nzuri unakubali kwa hiari. Afya ikiwa nzuri unakubali kwa hiari. Tusiyaone ni yetu, si ya Watanzania.
Yaende mpaka kwa majirani zetu.
Yaende tena nyinyi tena na kiwanja cha ndege kiko pale.
Yeah.
Na sisi huku mtuhimize.
Sawa sawa.
Tuhimize. Na sisi pia nani huku yanaweza kwenda. Kwa maana sasa hapa tumekuwa kisiwa. Wenzetu wana matatizo. Bado ni kutegemeana. Ni kutegemeana.